Iliyopita serikali ilitoa amri ya kukomesha watu wanaovuka mito au maji ya mafuriko maeneo hatari kuzua maafa zaidi. Katika amri hiyo ni kwamba serikali ilitishia kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayepatikana akikiuka marufuku hiyo. Hata hivyo, watu wengi wakiwemo madereva wenye magari wanaendelea kupuuza masharti hayo na kuwavusha watu wakiwemo watoto maeneo hatari kwa usalama. Mwanahabari wetu George Kieru alishuhudia hulka hiyo katika eneo la Rongai katika kaunti ya Nakuru. Tazama.
Mto huu wa Rongai ulivunja kingo zake siku tatu zilizopita na kutatiza usafiri katika barabara ya Nakuru kuelekea Ravine. Hata hivyo, Wakenya wengi wakiwemo watoto wanazidi kuvuka mto huu licha kuwa wanahatarisha maisha yao hata baada ya amri ya serikali.
Mimi naomba our people, tafadhali, madriver wa malori, wa matatu, wa bodaboda, please don't dare nature.
Mimi hapa kwetu pamefurika hiyo maji, singeweza kupita, lakini baada ya kuona jinsi watu wanavyopita nikapata courage, nikasema niwafuate nyuma ili nipate kukanyaga unyo zao.
Saa hii unaona hapo hivi mali saidia chini ni deep sana. Sasa tusipowasaidia wengi saa hii wangekuwa ndani ya maji.
Nicholas Kipkogei ni mmoja wa wakazi wanaosaidia wasafiri kuvuka mto kwa ada ndogo.
Sasa tukivukisha mtu pande ile, yeye akiona akuachie kitu ni sawa, asipokuachia wewe umemsaidia kwa hiari. Bora usione mtu akihangaika.
Wakazi wa Rongai wanakadiria hasara kubwa baada ya mto huu kusomba nyumba zao na vilevile kuharibu mimea.
Kulikuwa na mboga hapa project ya my brother, kulikuwa na mahindi, kulikuwa na kwa hivyo mahindi tu ilienda yote na mboga.
Hakuna any government yenye wamekuja kutusaidia so far. They are just there, wanasikia as a story. They are no, hawajui kenye watu wanapitia hapa.
Kama kuna mbinu ya kudivert maji, wakuje wa divert mapema, kwa sababu janga huenda likatokea baada ya muda mfupi sana.
Wakenya wanazidi kukiuka amri ya serikali ya kuvuka katika maeneo hatari yaliyofurika. Hata hivyo, la muhimu ni kwamba serikali inafaa kuchukua hatua mwafaka ili kuzuia maafa zaidi. George Kieru, NTV, katika eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru.
Na mtazamaji, tukiangalia